Yani kukaribishe sana katika Voice of Service, sauti ya huduma, ambayo kazi yetu ni kukupa habari zote ambazo zinahusu jamii. Na siku ya leo stori ambazo zinaendelea kutembea kwenye jamii zetu ni kuhusiana na mgogoro ambao unaikumba familia ya Mtemvu, ambapo familia hii ni ya marehemu Sitti Mgeni Kilungu, ambaye mama huyu aliacha jumla ya watoto 8, ambapo katika watoto hao watoto watano ndio wameweza kubakia hai na watoto watatu wakiwa wametangulia mbele ya haki. Sasa kinachoendelea hivi sasa ni mgogoro ambao unahusiana na mirathi ambayo ameacha mama huyu Sitti Mgeni Kilungu, ambapo katika watoto hao watano waliobakia, watoto watatu wameungana na watoto wawili wameweza kugawanyika, ambapo katika hawa watoto wawili kuna Jasmine pamoja na Ibrahimu Mtemvu, ambao hawa wanawashtumu kaka zao kwa kujilazimisha mirathi ya mama yao kwa kuto kuwashirikisha wao, ambapo katika mirathi hiyo inatajwa kuwa nyumba ambayo inapatikana eneo la Temeke, lakini pia nyumba ambayo ipo mjini Masaki. Nyumba hizi zote zimeingia kwenye migogoro kwa sababu zimeuzwa na kaka zao hawa watatu pasipo wao kushirikishwa. Sasa kupitia hapo Ibrahim ambaye ni mwakilishi wa watoto wa marehemu ambao wamefariki pamoja na dada yake Jasmine aliweza kuwaita waandishi wa habari na alikuwa na haya ya kueleza.
Naitwa Ibrahim Zuberi Mtemvu, niko hapa nyumbani kuongelea habari ya hii nyumba. Nyumba hii imeleta matatizo kwamba ilikuwa ni ya mama yetu mzazi ambaye alifariki 2017. Baadaye ndugu yangu ambaye anaitwa Abasi Zuberi Mtemvu aliyekuwa mbunge wa Temeke akajinyakulia madaraka ya kujichagua kuwa ni mkuu wa mirathi, na kutokea hapo akaamua kuuza nyumba 2022. Kipindi chote hicho wakati tunasubiri twende tufungue mirathi, yeye akawa anatukimbia kimbia. Ikachukua muda wa karibuni miaka 5, ambayo baadaye walikuja watu wakisema kwamba nyumba imeuzwa bila kuwashirikisha ndugu zake, mmoja wapo nikiwepo mimi na dada yangu na marehemu watatu pamoja na watoto zao. Kwa hiyo nimechukua fursa hii kuja kumtangaza hapa ili nipate msaada kwa watu ambao wanaweza kunisaidia.
Ilivyouzwa aliwaambia nini? Yaani baada ya nyinyi mlisikia ameuza, halafu nini kilifuata?
Sisi tulisikia imeuzwa, kilichofuatia tu tuliwaona watu wanakuja kutoa notisi, hajawahi kutuambia kitu chochote, ila awali aliwahi kutuambia kwamba anataka kuuza nyumba. Sisi tukamwambia kwamba ni lazima tuende kwenye mirathi tupitie sheria za kiserikali, kwa sababu watu wote sisi ni watu wazima, ili haki yetu ipatikane. Hakutujibu tena. Kilichofuatia ni kwamba tu nyumba imeuzwa na tunaambiwa kwamba kuna pesa kwa mwindi, tukihitaji tukachukue. Sasa sisi tulipinga kwa sababu hatukuwahi kupata hata mkataba wa mauziano, hatukuwahi hata kumchagua kuwa mkuu wa mirathi. Kwa hiyo ndiyo hali ambayo imenifanya mimi nifike hapa kumlalamikia na pia kutafuta msaada wa kisheria na msaada wa
Unaweza ukaielezea hii nyumba, yani ukaielezea ni hili eneo lina ukubwa gani, iko wapi?
Hii nyumba iko Masaki na hili eneo ni la heka moja, nusu heka. Hili eneo ni la nusu heka, iko Masaki, mtaa wa Eslas Road. Na pia thamani yake sio hiyo anayoisema. Kwa hiyo hapo ndio tulipopata matatizo ya kumwelewa kwa nini ametufanyia hivyo. Ha? Kwamba marehemu mama yetu mzazi alimgaia kila mtu urithi wake. Katika hii nyumba ya Masaki napenda kunukuu kwamba Alisema kwamba tamko kwamba nyumba ya Masaki isiuzwe ikiwa kati ya watoto wangu ana tatizo isiuzwe, katika huu usia ambao nimenukuu, ila Abasi ameiuza. Kilichofanya kaka yetu kimeleta mpasuko ndani ya familia na athari kubwa sana, kutokana na kwamba kuna watu ambao pia wapo kwenye hii nyumba kama wapangaji, wafanyabiashara ambao wamejenga, wengine wana mikataba ya miaka mingi, wamefuatwa na kuulizwa wahame, na wao wanakuja kwetu sisi kutuuliza waende wapi, wakati wametoa pesa zao, wamejenga nyumba, wamefungua mabiashara. Alichokifanya kuuza nyumba bila kutufahamisha ama hata kuwafahamisha hao wanaoishi hapa, amefanya kitu kibaya sana. Tunasikitika sana kama familia. Kwa sasa hatujui tuende wapi, kwa sababu hata wengine tuliachwa hapa ndani tokea mama akiwa na yupo ndani anaishi mpaka sasa hivi, na kutokana na maelekezo ya mama ilikuwa hatukujua kwamba siku moja itafika tufukuzwe ndani ya hii nyumba. Kuwasiliana na kakaangu, kwa sababu hata akiwa anakuja hapa akileta watu kuanzia mwanzo amekuwa alitafuti, na mimi naishi hapa, ndio msimamizi wa hii nyumba. Kwa hiyo inaonekana hataki mawasiliano na mimi. Kwa hiyo nimeshindwa hata jinsi ya kuongea naye. Ukimpigia simu umpati, akija na wao watu ambaye alikuwa anakuja nao aongei na mimi, anafikia mwisho nje madukani huko, anaondokea huko huko. Kwa hiyo nimeshindwa jinsi ya kumuona tukubaliane. Maombi yetu kwa serikali, tunaomba serikali tusaidie katika swala zima la kuchunguza mirathi na uuzaji wa hii nyumba. Naamini serikali ya Rais Mheshimiwa Samia, maombi yetu kwa serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, tunaomba atusaidie katika kuchunguza swala zima la mirathi na uuzaji wa hii nyumba, kwa sababu yeye mwenzetu ana nguvu ya kipesa, kwa hiyo imekuwa ni vigumu.
Voice of Service, baada ya kuweza kumsikiliza Ibrahim kwa umakini mkubwa, tukasema haitoshi, tukaamua kumtafuta mwenzake ambaye ni dada yake Jasmine Mtemvu, ambaye tuliweza kumpata kwa juhudi zetu ambazo tuliweza kuzitumia. Na moja kati ya vitu alivyovizungumza Jasmine, alikiri kwamba amempatia power of attorney, yani nguvu ya mamlaka kaka yake ambaye ni Ibrahim, ya kuweza kufuatilia huu mchakato mzima jinsi ambavyo umeweza kufanyika, kwa sababu yeye hana pingamizi na suala la uuzaji wa nyumba ya mama yao, kwa sababu wote ni watoto wa ile familia, lakini anakiri kwamba kaka zao walitakiwa kuhakikisha wanafata mchakato wa kisheria katika uuzaji wa nyumba hiyo au katika mchakato wa mirathi hiyo, lakini kwa sababu hawajaweza kuwashirikisha, analaani vikali na kwamba hawezi kuungana nao. Pia anaomba mchakato huo uweze kupitiwa kwa mara nyingine ili kuweza kujihakikishia jinsi ambavyo umeweza kuenda ili wote waweze kuipata haki. Lakini pia Ibrahim ameweza kugusia suala la watoto wa marehemu ambao hawajaweza kuhusishwa na kaka zao katika mchakato huo wa mirathi, ambapo marehemu waliacha watoto watatu ambao kimsingi wanatakiwa kuwepo katika mgawanyo wa mirathi hiyo, lakini kaka zao ambao ni Abasi Mtemvu, Heri Mtemvu pamoja na Ramadhani Mtemvu hawakuweza kuwahusisha watoto hao ambao walitakiwa kushika dhamana ya marehemu ambao ni wazazi wao. Juhudi zetu hazikuishia hapo. Kama Voice of Service tukamtafuta Abbas Mtemvu popote pale alipokuwa na tukapata nafasi ya kuweza kumtembelea ofisini kwake Lumumba, na tuliweza kukaribishwa vizuri na hatukumkuta peke yake, alikuwa ameweza kualika kaka zake Heri Mtemvu pamoja na Ramadhani Mtemvu ambao hawa wote wamehusishwa kwenye madai haya ya kujilazimisha mirathi hii ya mama yao Sitti Mgeni Kilungo, na walikuwa wana haya ya kuzungumza ambapo Kaka yao mkubwa Heri Mtemvu na yeye alisema kuwa unajua mimi kwa sasa nina miaka 69 na ndio kaka mkubwa, huyu mdogo wetu atakuwa na shida, kwani tangu mama alipofariki tulikaa kikao na tukaamua kumteua Abasi asimamie mirathi. Sasa anaposema hamfahamu Abasi kama msimamizi wa mirathi, sijui anataka nini, alisema Heri. Hata hivyo tulipotaka kuiuza ile nyumba tulimtafuta, tukaenda pale kwenye nyumba tukampigia simu hapokei, halafu tunapata taarifa kuwa yupo ndani. Sasa kama yeye anashindwa kutoa ushirikiano, sisi tufanyaje? Alihoji Heri. Heri alisema ingawa yeye ndiye kaka mkubwa, waliona wamteue Abasi asimamie mirathi na Ibrahimu mdogo wetu alikubali na kusaini kwenye nyaraka. Naye Ramadhani ambaye ni mkubwa kwa Ibrahimu alisema hata baada ya kuuza nyumba hela yake shilingi milioni 150 ipo. Hela ya wajukuu ambao wazazi wao wamefariki nao tumewatengea. Sasa sijui hasa anataka nini, lakini sisi tumekuwa tunamuomba tukutane tusikilizane, na anatukwepa, hataki kupokea simu zetu. Katika mazingira hayo sisi tumfanyaje sasa? Alihoji Ramadhani. Kwa upande wake Abasi alisema yeye kama msimamizi wa mirathi anahakikisha kila kitu kinakwenda sawa, na kama anaona haki yake haipatikani anaweza kwenda mahakamani. Hayo ndiyo ambayo tuliweza kuyapata kutoka upande wa pili ambao ni upande wa Abasi Mtemvu, Heri Mtemvu pamoja na Ramadhani Mtemvu. Lakini pia umeweza kusikia vizuri stori hii kutoka kwa Ibrahimu Mtemvu ambaye ni mlalamikaji pamoja na Jasmini Mtemvu ambaye pia ni mlalamikaji, ambao wanasimama na kutetea haki ya watoto wa jukuu zao ambao nao wanadai kwamba wanastahili kupata haki ya mirathi hii kwa niaba ya marehemu ambao ni wazazi wao. Hii yote tumekusogezea sisi hapa kama Voice of Service, sauti ya huduma, na tuna mengi zaidi ambayo tunaendelea kukuandalia. Kikubwa tu uendelee kugusa katika mitandao yetu ya kijamii uweze kujipatia yale yote ambayo tumeweza kukuandalia. Kila la heri.
Kasi Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.